Sayati ala nnasi sanawatun khaddaatun, tumesema zitakuja katika watu zama zenye kudanganya, zama zenye kudanganya. Katika udanganyifu wao ni upi? Yusaddaqu fiha alkadhibu wa yukadhabu fiha sadiqu, mrongo hufanywa mkweli na mkweli hufanywa mrongo. Leo Alqadhi Iyadh akikwambia kitu, kutakuja kijana au mtu ambao kwamba la yusmin wala yughni min jui, akwambie ni mrongo. Leo Barzanji akikwambia kitu, atakuja mtu akwambie ndio hiyo, yukadhabu fiha sadiqu wa yusaddaqu fiha alkadhibu wa yu'tamanu alkhainu wa yukhawwanu alaminu. Ndio zama hizi tunazoishi, mwaminifu hafai, khaini ndo mwenye kutangulizwa. Ukiwa wewe mwaminifu, ambao hata katika maofisi siku hizo waambiwa hufai. Ah, wewe mwaminifu sana, hatupigi chochote, hufai, tutakutoa. Mpaka ukiwa khaini wewe ndo wa kuendelea. Wayantiqu fiha ruwaibidha, kutatokea ruwaibidha katika zama hizo ambazo kwamba ni khadaati, watazungumza. Ndio wenye kuzungumza ni wale arruwaibidha. Masahaba wakamuuliza Mtume, wa maruwaibidhatu ya Rasulullah, hao ruwaibidha ni watu gani? Mtume kwa riwaya tofauti akawasifu kwa sifa tatu. Ya kwanza arrajulu tafihu, ya pili arrajulu safihu, ya tatu alfuwaisiqu. Kwa riwaya tofauti, huyu mtu ambao kwamba inazo sifa hizo ndo atakuwa ni mwongozi, wale waongozi watakuwa hawafai tena.